Bwana. Praise the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru Mungu tukijua huu ni mwaka wetu wa kumtumikia Bwana, ni mwaka wetu wa kumtafuta na kumtumikia Mwenyezi Mungu. Yesu akasema akizungumza na wafuasi wake katika Yohane mlango wa 4, akizungumza na mama Msamaria katika Yohane 4:23 na 24, akawaambia mama Msamaria, akamwambia, babu zetu waliabudu katika mlima huu, lakini ninyi Wayahudi mnasisitiza kwamba lazima tuteremke chini Yerusalemu tukamwabudu kule. Yesu akamwambia, ninyi mnaabudu msichokijua, bali sisi Wayahudi tunamwabudu tunayemjua, maana uokovu ni wa Wayahudi. Alafu mstari wa 24 Yesu akamwambia, wakati umekaribia na sasa umefika, ambapo waabudu halisi wa Mungu hawatapanda juu mlimani wala kuteremka chini Yerusalemu, maana Baba ni Roho, na wanaomwabudu halisi watamwabudu katika roho na kweli. Na kile ambacho mimi siku zote nimetamani katika mwaka wetu huu wa kumtafuta na kumtumikia Mwenyezi Mungu ni jambo moja, ni kwamba tuwe waabudu halisi wa Mungu. Tusiwe baadhi ya wale ambao Mungu anasema ametuacha milimani. Tusiwe baadhi ya wale Yesu anasema ametuacha hekaluni Yerusalemu, ameenda kuwatafuta wengine. Praise the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Anasema wanaweza kujaa makanisani wakinitafuta, wanaweza kujaa milimani wakinitafuta na wasinipate. Kwa sababu gani? Hawaniabudu kwa uhalisi. Na wao mimi hutoka, kuna wale ninaenda kutafuta na ni wale wananiabudu kwa njia halisi. Maana Baba ni Roho, na wamwabuduo lazima wamwabudu rohoni. Na nilipokuwa na tafakari hayo maneno ya Yesu katika mwaka wetu wa kumtafuta na kumtumikia Mwenyezi Mungu, Roho wa Mungu akanitia moyoni mwangu jinsi Wakristo wengi tunamwabudu Mungu tukiwa milimani na Yerusalemu makanisani, lakini kwa njia ambayo haimtukuzi yeye. Na Baba anatuacha kule, anaendelea kutafuta wale anaowataka wanaomwabudu kwa roho na kweli. Roho ni Roho Mtakatifu, kweli ni kweli la neno lake. Basi nikafikiria nikasema, ni njia gani ambayo tunaweza kujizuilia kutomwabudu Mungu kwa njia halisi? Praise the name of Jesus. Na Roho wa Mungu akanielekeza katika maamuzi ya kila siku ambayo tunayafanya kama wana wa Mungu ambayo hayampi Mungu utukufu. We make many decisions on a daily basis because life is a decision making process anyhow, and we've got to make decisions. Na kama hayo maamuzi ambayo tunayafanya hayamtukuzi Mungu, basi kuna mambo ambayo yanatokea kama matokeo ambayo hayamtukuzi Mungu na sisi maisha yetu hayakuziki. I'm discussing today with you, children of God, five regrettable ways of decision making as children of God. Five regrettable ways of decision making as children of God. Njia tano za kufanya maamuzi kama wana wa Mungu zinazoleta majuto. And I have 5 case studies in point. Hatutasoma hadithi zote kwa ukamilifu kwa sababu ni tano, na zikiwa tano basi tukisoma hadithi hizo zote hatutatoka hapa siku ya leo, tutafanya mkesha na wenda tusimalize. But we can go to the exact excerpts in the Word of God where decisions were made and the process was involved and then the outcomes. Tutaenda kwa Biblia mahali watu watano tofauti katika neno la Mungu walifanya maamuzi kwa sababu fulani, na ni sababu tano, kwa njia ambazo hazikuwa za kiungu na hatimaye zikaleta majuto kwa maisha yao. Na tusikie neno la Mungu linasema wangefanya nini ili kufanya maamuzi bora yatakaoleta utukufu kwa Mungu na kuboresha maisha yao.
na nitaomba nisomewe tunapoendelea tukusoma. Already I've quoted John 4:23 and 24, will not read that, hatutasoma hilo. Mtu wa kwanza ambaye ninataka tumuangalie, ambaye alifanya maamuzi ambayo hayakumtukuza Mungu na yeye mwenyewe akabaki na majuto, ni mfalme mmoja anaitwa majina mawili kwa neno la Mungu. In the book of Esther chapter 2 and verse 1. The Hebrew version of his name is Artaxerxes. The Babylonian name is Ahasuerus. Mfalme huyu, maana ninataka kufupisha hata tunaposomewa pale, alikosewa na mke, alikuwa na mke anaitwa Vashti. Basi pakawa na sherehe kubwa ya kitaifa, na mfalme Ahasuero au Artaxerxes akaamua akasema, nina mke ambaye ni mrembo sana, na sasa ninataka kumuonyesha na kuonyesha urembo wake kwa ufalme wangu wote. Alipokuwa na wakuu wa serikali na rafiki na jamaa, akatumana akasema, niitiwe malkia. Na mfalme alikuwa mlevi kwa wakati huo. Praise the name of Jesus. Basi Vashti akapuuza agizo la mfalme la kujitokeza kwake na urembo wake kuonyeshwa Babilonia nzima. Of course Babylon was the superpower then. Ukisoma historia uone walikuwa wanatawala ulimwengu mzima kwa wakati huo. Na malkia alipokosa kuja, hasira ya mfalme ikawaka kama moto. Katika hiyo ghadhabu, wakuu wa serikali wakaona alivyokasirika, wakamwambia mfalme, tumeona aibu yako na tunataka kukushauri ili kila mwanamume aheshimike kwa nyumba yake, ili wanawake wengine wasiige mfano mbaya wa malkia. Itabidi sherehe ifanywe, na katika sherehe hiyo malkia mpya apatikane achukue nafasi ya Vashti. Kwa kuona hivyo, wanawake wote wa Babilonia na walio chini ya utawala wako katika taifa letu na zaidi watajifunza kunyenyekea waume zao. Mfalme akaona ni sawa na akafanya hivyo. Tusomewe Esther 2:1.
Baadaye, wakati hasira ya mfalme Ahasuero ilikuwa imetulia, alikumbuka Vashti na kile alichokuwa amekifanya na alilokuwa ameamuru juu yake. Kisha watumishi waliomhudumia mfalme walipendekeza na ufanyike utafiti kwa ajili ya wanawali mabikira wazuri wa sura kwa ajili ya mfalme.
Asante. Nenda Esther 1 kuanzia 13. Kwa hivyo hapo mfalme ameaibika, amepewa ushauri na ameona kutekeleza huo ufalme ushauri, lakini tunaambiwa baada ya hasira kutulia alikumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Esther 1 kuanzia 13
Kwa kuwa ilikuwa desturi ya mfalme kupata ushauri kwa wataalamu katika mambo ya sheria na haki, alizungumza na watu wenye busara ambao walijua nyakati. Nao walikuwa karibu na mfalme ni Karshena, Shethari, Admatha, Tarshishi, Meresi, Marsena na Memukani, wakuu saba wa Uajemi na Umedi. Walikuwa na nafasi ya pekee kwa mfalme, nao walikuwa na vyeo vya juu kabisa katika utawala wake.
nenda mpaka 22.
Mfalme akauliza, kulingana na sheria, Malkia Vashti anapaswa kutendewa nini? Malkia hakutii amri ya mfalme Ahasuero ambaye matowashi walimpelekea. Kisha Memukani akajibu mbele ya mfalme na wakuu, Malkia Vashti si kwamba amemkosea mfalme tu, bali pia amewakosea wakuu wote na watu wa himaya yote ya mfalme Ahasuero. Kwa maana tendo hili la malkia litajulikana kwa wanawake wote, kwa hiyo watawadharau waume zao. Vashti watawadharau waume zao na kusema, Mfalme Ahasuero aliagiza Malkia Vashti aletwe mbele yake, lakini alikataa. Leo hii wanawake wa wakuu wa Uajemi na Umedi ambao wamesikia juu ya tabia ya malkia watawatendea wakuu wote wa wafalme vivyo hivyo. Hapata kuwepo na mwisho wa dharau na magomvi. Kwa hiyo kama itampendeza mfalme, atoe amri ya kifalme Na iandikwe katika sheria ya Uajemi na Umedi ambayo haitabadilika, kwamba Vashti kamwe asije tena mbele ya mfalme Ahasuero. Pia mfalme na atoe hiyo nafasi yake ya umalkia kwa mwanamke mwingine aliye bora kumliko yeye.
Asante, wachia hapo. Rudi pale tulianzia 2:1. Kwa hivyo mfalme ameagiza mkewe aletwe, urembo wake udhihirishwe mbele za watu. Malkia amekataa, na kwa ghadhabu amekasirika, ameita wakuu wa serikali na wamemshauri na ametenda. But I want us to remember one thing. Chapter 2 verse 1. Kwa hasira amefanya, ameketi vikao, wamemwamuru na ameona ni vizuri kwa sababu ya hasira amefanya. Alafu maandiko yanasema, asante.
Baadaye
Waswahili wanasema majuto ni mjukuu. Ambia mtu baadaye. Yeah. Ukisahau kila kitu kwa hilo andiko, kumbuka nini? Baada ya hasira kutulia, sasa amebaki peke yake. Sherehe haiko tena ya kuonyeshwa malkia. Wakuu wa serikali ambao walikuwa na nafasi ya kipekee kwa serikali yake na kwa maisha yake hawako, ako peke yake. Hasira imeisha, sherehe imeenda. Baadaye kukafanyika nini?
Wakati hasira ya mfalme Ahasuero ilikuwa imetulia, alikumbuka Vashti na kile alikuwa amekifanya na alilokuwa ameamuru juu yake.
Praise the name of Jesus. Wapendwa, maagizo au maamuzi ambayo tunayafanya, maagizo tunayotoa na maamuzi tunayofanya wakati tuna hasira hutuletea matokeo baadaye. Na mimi nataka kukuuliza, yale maamuzi unafanya mara kwa mara kila siku, baadaye mambo yakitulia, hasira ikiisha, sherehe ikiwa haipo, wakuu wa serikali au marafiki waliokuzunguka wakiwa hawapo, baadaye dhamira yako itakuambia nini? Baadaye matokeo utakayokuwa nayo ni gani? Mtu wa pili ambaye ninataka tuangalie, kwa hivyo huyo jambo kubwa ambalo liliongoza uamuzi wake ni hasira. Praise the name of Jesus. Ni nini? Labda angesema wacha huyo malkia asionekane kwa nyumba yangu mwezi mmoja nikitafakari, kabla hajahusisha mambo ya nyumba yake na wakuu wa serikali. Maana hawa wakuu wa serikali wana wake zao, hawa wakuu wa serikali wana nyumba zao, wana maisha yao. Sasa maamuzi ya nyumba ya mtu yanafanywa kiserikali. Ushauri ambao unastahili utoke kwa wakuu wa mambo ya familia yanatoka kwa wakuu wa mambo ya uongozi. A personal, intimate life family decision is made for you by colleagues at work. And eventually the chickens come home to roost. And you discover huyu mke ni wangu, alienda na niliyetafutiwa, ni maisha yangu, ni watoto wangu tunao na yeye, ni maamuzi tuliyofanya na yeye, tumesafiri na yeye maisha yetu yote pamoja kabla hata sijawa mfalme. Mambo mengi nimefanikiwa maishani, amenishika mkono nikafanikiwa, lakini uliwaleta viongozi wa serikali wakakusaidia kufanya uamuzi wa mambo ya jamii. Bwana asifiwe. Na baada ya hao kutoka, baada ya sherehe ya kitaifa kutoka, baada ya uamuzi wa kijumla, matokeo ni yake ya kibinafsi. Na amefanya nini? Amekumbuka baadaye. Hasira imeisha, mambo yote yameenda, uamuzi ni wake na matokeo ya uamuzi ni wa nani? Ni yake. Kama huyu malkia mpya atampa amani na kumsaidia jinsi malkia wa kwanza alikuwa anafanya, hatujui. Lakini kwamba alikumbuka kwa majuto inaashiria kitu moja, kwamba hayakuwa maamuzi ya kufanywa na watu wengi, hawakuwa maamuzi ya kufanywa kiserikali, hayakuwa maamuzi ya kufanywa kwa sherehe ya kila kitaifa, hayakuwa maamuzi ya kusaidiwa kufanya na viongozi wa serikali. Praise the name of Jesus. Angeamua peke yake, maana wakati wa kuoa hakuwa na viongozi wa serikali. Angeamua pia hata kama ni kumwacha mke wake na kutafuta mwingine, isiwe ni swala la serikali, lisiwe ni swala la marafiki, lisiwe ni swala la uamuzi wa kijumla, liwe ni swala lake peke yake. Baadaye, baada ya hasira kupungua, baada ya sherehe kuisha, Baada ya mambo yote aliyofanya kitaifa na marafiki na watendakazi wa serikali, alikumbuka. Akamkumbuka Vashti, akakumbuka tendo la Vashti, akakumbuka uamuzi uliofanywa juu ya Vashti. Si angetulia kidogo, hasira ipoe. Praise the name of Jesus. Mtu wa pili ambaye alifanya pia uamuzi na ukawa uamuzi ambao si wa kiungu, nami naomba hakuna mtu atafanya uamuzi kama huu, alikuwa mfalme anaitwa Herode. Herode alikuwa pia na sherehe, akafurahia, akawa amealika marafiki wa serikali na wa serikali nyingine za nje, wakawa pale pamoja. Na sherehe iliponoga, Herode alikuwa na binti. Kuna historia nyuma ya hadithi hii. Herode kama mfalme alikuwa amemtamani mke wa nduguye, na basi katika tamaa zake za kimwili akamuua nduguye na akamtua mke wa nduguye awe mke wake. Basi nabii Yohane Mbatizaji akawa anahubiri neno la Mungu na akamkashifu mfalme Herode na kumwambia, ulichotenda si sawa. Sisi ni Waisraeli na kanuni za Mungu, kanuni ya 9 inasema usimtamani mke wa nduguyo. Kwa hivyo ulichofanya ni halali. Herode akamchukua Yohane Mbatizaji akijua ni nabii na mtakatifu wa Mungu, akamweka gerezani. Basi Herodia mkewe, ambaye alikuwa sababu kubwa ya Yohane Mbatizaji kuweka gerezani, yeye hakutaka Yohane awekwe ndani. Kusudi lake lilikuwa ni kumtoa uhai, kumuondosha Yohane Mbatizaji, lakini alikuwa amekosa nafasi. Maandiko yanatuambia licha ya Herode kumweka Yohane Mbatizaji gerezani, moyoni mwake alikuwa anajua huyu ni mcha Mungu na mtakatifu wa Mungu. Ndivyo maandiko yanasema, utajisomea hadithi yote peke yako. Lakini mkewe Herode aliyeitwa Herodia, maandiko yanasema alikuwa anatafuta nafasi ya kumuua Yohane Mbatizaji. Na nafasi ilijitokeza vipi? Katika sherehe, kama mfalme wa kwanza, akiwa amealika rafiki wakuu wa serikali yake na serikali nyingine, binti yake ambaye walikuwa wamempata na huyu mke wa pili Herodia wa nduguye, akawa anadensi, akadensi vizuri, akamfurahisha mfalme. Basi mfalme kwa pupa ya furaha ya ulevini akamwambia binti yake, binti, umenifurahisha, umeniheshimisha mbele ya wageni wangu, niambie ni jambo lipi utakalo, mimi nitakufanyia. Hata kama ni nusu ya serikali yangu nitafanya nini? Nitakupa. Shetani akasema asante, nilikuwa nangoja nafasi kama hiyo. Praise the name of Jesus. Basi akamwambia jambo moja, akaenda kwa mamaye akamwambia, mama, wajua nini? Baada ya densi baba amefurahi sana na ameniahidi hata nusu ya ufalme wake. Ameniambia zawadi yoyote nitakayo utanipa. Je, nimuitishe baba zawadi gani? Mama aliomba zawadi ya nini? Kichwa cha nabii Yohane Mbatizaji. Mfalme akahuzunika, akasononeka, akajutia, lakini kwa heshima ya ahadi, maana sheria haikuruhusu Waisraeli kuvunja ahadi, ikabidi atimize lile akisononeka. Naomba tusomewe Mathayo 14:6.
Katika siku ya kuadhimisha sikukuu ya kuzaliwa kwa Herode,
It was a birthday party.
binti wa Herodia alicheza mbele ya watu waliohudhuria, akamfurahisha sana Herode, kiasi kwamba aliahidi kwa kiapo kumpa huyo binti chochote angeomba. Huyo binti akiwa amechochewa na mama yake akasema, nipe kichwa cha Yohana Mbatizaji kwenye sinia. Mfalme akasikitika, lakini kwa sababu ya viapo alivyoapa mbele ya wageni, akaamuru kwamba apatiwe ombi lake.
Praise the name of Jesus. Damu ya mtu asiye na hatia humlilia Mungu mchangani, tunavyoona na damu ya Habili. Huyu mfalme hakutaka kumwangamiza nabii.
Lakini hakuona mitego ambayo alitegewa. Kumweka nabii korokoroni, na pili kutoa ahadi, kufanya uamuzi kwa sababu ya kuchangamka. Bwana asifiwe. Kwa wale wanafanya publicity in product promotion, kuna kitu huwa kinasemekana, there are two moments when impulse buying happens commonly among consumers of a product: when people are very angry and when people are very excited. Those are two extreme emotions. Bwana asifiwe. Kwamba watu hununua vitu sana ama hutumia vitu sana wakati mbili, wakati wamekasirika sana na wakati wamefurahi sana. Sasa wale ambao mnapenda kununua airtime Christmas season, unatambua kwamba wakati huo ukibonyeza tu hata kimakosa airtime inaachiliwa kwa sekunde moja. Kwa sababu gani? Safaricom inajua wakati huo watu wengi wamechangamka. Hata kama limit yako ilikuwa ni 100, unaweza kufikishiwa 500. Maana ni wakati wa mchangamko. Wauzaji wa pombe wanajua mwisho wa mwezi ni wakati ambao watumiaji wengi wa bidhaa zao wanachangamka. Kwa hivyo kuna ofa nyingi supermarket, unaona ukinunua hii utaongezewa na hii. Kwa baa unaona ukifanya hivi utaongezewa. Kwa sababu gani? Wanajua ni wakati wa mshahara, na kwa hayo majuma mawili watu wengi ni watumiaji wabaya wa fedha zao. Naye shetani anajua hivyo. Anajua wakati umefurahi sana ni wakati ambapo unafanya maamuzi ambayo unakuja kujutia baadaye. Nilikuwa naona chuo kikuu wanafunzi wengi ambao walikuwa wanapatwa na shida walikuwa wanapatwa katika sherehe, wanaenda sleep over, alafu kule kunakuwa na pombe na bidhaa nyingine za kiharamu zimetolewa, mihadarati, kitu ambacho mtoto hangetumia wakati yuko nyumbani na mambo ambayo hangefanya kwa sababu ya ushawishi wa zile bidhaa atafanya. Shetani nafasi aliyoitumia ni kuchangamka kwa mfalme. Mfalme akasema, nitakupa vyote, hata nusu ya ufalme wangu. Naye mtoto akiongozwa na shetani akaenda kwa mamaye, akamwambia niombe nini? Mama akamwambia, mwambie baba tunataka kichwa cha nabii kwa sahani, kwa sinia. Japo mfalme anasikitika, wajua saa hiyo pombe iliishwa kichwani. Bwana asifiwe. Hebu fikiria ukoo mzima wa Herode ukilaaniwa kwa damu ya Yohane Mbatizaji kwa sababu ya furaha ndogo ya sherehe ya kuzaliwa. That's all. Pilato anajua uzito wa damu ya mtu asiye na hatia. Anasema nileteeni maji nioshe. Anawaambia mimi mtu huyu sijampata na hatia, wacha damu yake iwe juu yenu na watoto wenu, maana anajua uzito wa damu isiyo na hatia. Naye mwingine hapa, kwa sababu ya muda mfupi wa kuchangamka jinsi isivyostahili, analaani kizazi chake chote kwa damu ya nabii isiyo na hatia. Anajutia, lakini ameapa mbele ya watu, na maandiko yanasema kwa sababu ya kiapo ilimbidi akamtimizie yule binti. Hivyo ndivyo Yohane Mbatizaji alivyokufa, na hivyo ndivyo kizazi chote cha Herode mpaka leo kililaaniwa. Why? A brief short moment of excitement of a birthday party. Na mimi nataka kukuuliza wewe, unafanya maamuzi gani wakati umechangamka? Wakati umefanyiwa jambo na unaona sasa umesisimuka, ni vizuri kujiuliza, huu msisimko ni wa Roho Mtakatifu? Huu msisimko ni wa kiungu? Nilikuwa naona rais wetu mstaafu alikuwa akikasirika, anasema sitaki kuongea, maana najua kile nitasema si kizuri, waniache tu. Nilikuwa naona hekima ya kiungu. Bwana asifiwe. Maana kuna maneno unatamka, kuna uamuzi umefanya kwa sababu umekasirika sana ama kwa sababu umefurahi sana, lakini matokeo yake ni ya kudumu siku zote. Praise the name of Jesus. Bwana asifiwe. A few moments of excitement, a few moments of anger, but the outcomes are lasting and very impactful on your future. Na kuombea neema ya Mungu ya kujua kushikilia msisimko wako katika jina la Yesu Kristo. Pana mtu wa tatu. Kwa hivyo wa kwanza alifanya maamuzi kwa sababu ya hasira nyingi. Wa pili amefanya maamuzi kwa sababu amechangamka, amesisimka, na wote matokeo inawaathiri na inaathiri vizazi vyao vyote kwa muda mfupi sana. Wa kwanza ni sherehe, Wa pili ni sherehe. Sherehe ya kwanza inaleta hasira, sherehe ya pili inaleta msisimko. Matokeo kwa hali zote mbili ni ya kishetani. Kuna mtu wa tatu ambaye pia anafanya uamuzi. Nimesema pana watu watano tunaowaangalia. Pana mtu wa tatu ambaye anafanya maamuzi, na huyu naye anafanya maamuzi kwa sababu amefika mwisho. They make a decision out of despair or desperation, as the Americans will have us say. Wametamani jambo sana, wametamani kushinda hali sana, na ikawa vigumu, na nafasi imetokea ya kufanya hilo jambo, lakini wakiangalia hawana uwezo. Anatoa uamuzi kwa Mungu. Huyu ni mzee mmoja anaitwa Jeftha. Jeftha, nikupe hadithi yake kwa kifupi, maana tutamsoma mahali in Judges actually 11, na kufupishia tu kimuktasari. Alikuwa amezaliwa akiwa pekee kwa nyumba ya mama yake kabla ya mama yake kuolewa na mzee na kupata watoto wengine. Tunapatana? Tunapatana? They are half brothers in that family. Mama yake alimzaa kabla ya kuolewa, akaolewa naye kule, mama yake akazaa watoto wengine. Basi wanapokuwa watu wazima, hawa nduguze wanamwangalia na wanamwambia, wewe ni mwana wa kahaba na hauna urithi pamoja nasi. Na wanaponuia kumuua, anatoroka. Basi anakosa upendo wa mama na baba kule ugenini alikotorokea. Na Waisraeli wakati huu wanavamiwa kivita na Waamoni, naye Mungu amemkuza kwa masuala ya vita na kumwandaa, maana Mungu huona mwisho kabla ya mwanzo, maandiko yanavyotuambia. Basi amemwandaa kama mpiganaji, askari, jeshi, mtu wa nguvu na uwezo wa kivita. Sasa nduguze wanapovamiwa kule na adui zao, wanamkumbuka Jeftha, wanasema tutamalizwa. Huyu jamaa Jeftha tuliyemfukuza tukamuita mwana wa kahaba, sasa ndio tunamhitaji sana, maana tumevamiwa na tutaangamizwa. Wanasema wacha tumtafute ndugu yetu Jeftha, tumrudishe atupiganie. Naye amepata nafasi. Praise the name of Jesus. Wanapomjia anawauliza, mlinifukuza mkaniita mwana wa kahaba, mtoto wa malaya, mmenijia kwa nini? Wakajinyenyekeza na akawapa amri moja, akawaambia, kama nitakuja kuwapigania na kushinda, basi nitafanyika mfalme juu yenu. Na wakakubali hivyo, lakini anajua hana huo uwezo. Praise the name of Jesus. Basi anaenda mbele za Mungu na anamlilia Mungu na anatoa ahadi. Anamwambia Mungu, nikirudi niwapige Waamoni na nishinde, nifanyike mfalme. Ninaporudi kwangu, tunafanya homecoming parties baada ya elections. Bwana asifiwe. Ama graduation, ama umefanya achievement, unafanya homecoming. Kwa sherehe za kukaribishwa nyumbani, chochote kitanijia cha kwanza mbele zangu, mimi nitakutwalia na nitakupa wewe kama zawadi. Huo ni uamuzi amefanya, si kwa sababu alitaka, lakini kuna kitu ametaka sana. Ametaka sana kurudi kwao, ametaka sana kuishi na watu wao, ametaka sana nafasi ya kutumia talanta yake kama jeshi, hajaipata, na sasa imetokea na hana nguvu za kufanya. Out of desperation he makes an oath to God kwamba chochote kimetokea nitakipeana. But there is something very wrong with that decision. Kuna kitu cha kuhofisha sana na huo uamuzi wa Jeftha. Naomba tukasome Judges 11:30 to 31. Kitabu cha Waamuzi 11:30 na 31.
Naye Yefta akaweka nadhiri mbele za Bwana akisema, ikiwa utawatia Waamoni mikononi mwangu, chochote kile kitakachotoka katika mlango wa nyumba yangu cha kwanza, ili kunilaki nirudipo kwa amani katika kuwashinda Waamoni, kitakuwa ni cha Bwana, na nitakitoa kuwa sadaka ya kuteketezwa.
Praise the name of Jesus. Kwa sababu ya kutaka sana kitu ambacho hana uwezo, ameahidi.
Mimi nataka sasa tusome. Amemaliza vita, ameshinda, Mungu amewatia Waamoni mikononi mwake, na sasa ni wakati wa kutekeleza ahadi. Ni nini kinatokea cha kwanza Yeftha anapoenda nyumbani kulakiwa? Songa mbele
34.
uende 34 and 35.
Yeftha aliporudi nyumbani Mizpa, tazama, binti yake akatoka ili kumlaki kwa matari na kucheza. Alikuwa ndiye mtoto wa pekee, hakuwa na mwana wala binti mwingine. Alipomuona akararua mavazi yake akalia, "E, binti yangu, umenifanya niwe na huzuni na kunyong'onyea sana, kwa kuwa nimeweka nadhiri kwa Bwana ambayo siwezi kuvunja."
Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine tumeambiwa kwamba alimtoa kama kafara kwa Mungu, hakufanya vile. Kile kilifanyika ni kwamba pana watu walikuwa wanaitwa wanadhiri. Kile kilifanywa ni kwamba huyu binti sasa hangeolewa, huyu binti sasa hangewahi kumpata mtoto. Aliishi kanisani kama kuhani, vile Hana alikuwa na Simeoni, wakikaa kanisani wakifunga na kuomba. Hivi ndivyo alivyotwaliwa. Hata Maria mama ya Yesu alikuwa kwa hiki kikundi, alitwaliwa pale. Walikuwa wanawake 50 wanawekwa, maana unabii ulikuwa umetolewa Israeli kwamba bikira atachukua mimba na kumzaa Mesia. Kwa hivyo walikuwa wanachukuliwa mabinti ya uwezo wa kupata mimba kuanzia miaka 13 kwa wakati huo mpaka 17. Ikifika umri ambapo hawajatumika, wale wamepata waume wamechumbiwa kama Maria walikuwa wanaondolewa, alafu wengine wapya wanawekwa pale. Kwa hivyo hiki ndicho kikundi ambacho binti Yethro alitolewa, binti Yeftha kunradhi, alitolewa. Lakini wajua hilo alikuwa kusudi la binti na hilo alikuwa kusudi la babaye. Alitoa ahadi bila muongozo wa Roho Mtakatifu, maana alikuwa amefika mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa amefika mwisho, akafanya huo uamuzi, lakini hakutafakari na kusema kwa baadhi ya vitu vya kutoka nyumbani kwangu kunilaki, kwa kinanda, kwa matari, kwa kinubi, kwa vyombo vya muziki, inawezekana binti yangu akawamo. Na haikuwa tu kwamba alikuwa binti wa kawaida, la. Huyu Yeftha hakuwa na mwana wala binti. Kwa hivyo akawa na mwingine. Kwa hivyo akawa na binti huyu na akawa ni mtoto wa kipekee kando na kuwa binti. Bwana asifiwe. Alipomuona uzito wa ule uamuzi aliyoufanya ukabainika, ukambainikia, akajua halikuwa lepesi hivyo nilivyodhani. Walikuwa wanafanya nini wakati huo wakijutia? Walikuwa wanararua mavazi yao, wanajitupia vumbi kichwani, majivu, alafu wanavaa gunia. Kwa njia nyingine, nimempoteza mtoto, anajutia, anaomboleza. Wakazungumza na bintie, bintie akamwambia, sawa baba, kama ulifanya hiyo ahadi, nipe muda niende nikaomboleze na wanawali wenzangu. Baada ya hapo nije, maana sitakaa tena kwetu, sitakuwa tena na hawa rafiki zangu, uende unitoe kwa Bwana. Vile Samueli alitolewa kama nadhiri, akawa anakaa kanisani maishani mwake mote. Hivyo ndivyo walifanyiwa. Huyu ni mwana, huyu ni mwana, ndio binti wa pekee na pia ndio mwana wa pekee. Hamna mtoto mwingine kwa hiyo nyumba. Uzao wa Yethro inamaanisha umekomea pale, hataolewa, hatapata watoto, ni mnadhiri. Wapendwa, kati ya kuwa mfalme na kurudi kukaa na watu wenu na hatima ya mtoto wako na kizazi gani gani muhimu? Si afadhali angebaki Mizpa, Bwana asifiwe, akiwa na mtoto na jamii yake kuliko kuwa mfalme bila mtoto. Hatuelezi mambo ya mke wake, lakini naambiwa alikuwa mtoto wa pekee. Labda mama alikuwa na shida ya kupata watoto, labda mama alikuwa na shida ya afya, labda mama alikuwa ameaga, hatuna habari. Kwa sababu ya kufika tu mwisho, unafanya uamuzi ambao matokeo yake hauwezi kuubeba. So this one made a decision out of despair or desperation. Alifanya uamuzi kwa sababu ya kufika mwisho. Nami nakuombea mtoto wa Mungu, Tukumbuke mwisho wetu ni mwanzo wa Mungu. Praise the name of Jesus. Mwisho wetu ni mwanzo. Maandiko yanasema mahali hekima ya mwanadamu inaishia, upuzi wa Mungu unaanzia. Hata si hekima ya Mungu. Mahali sisi tumefika mwisho, ile Bwana anafanya ni ile Wakenya wanaita wana. Ni mchezo tu, hajaanza hekima yake. Kwa hivyo kwa mtoto ambaye ni wa Mungu ameokoka, hakuna kitu kinaitwa mwisho. Give God a chance. Mpe Mungu nafasi uone kile anaweza kufanya. Kwingine maandiko yanasema wanaompenda Bwana ni kama upepo. Utasikia sauti ya upepo ivumapo, lakini hautajua inatoka wapi wala inaenda wapi. Hivyo ndivyo ulivyo. Hata wewe mwenyewe hujui kesho yako, hujui kwa hali zako ni nini Mungu anaweza kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Alifika mwisho akafanya uamuzi ambao haukuwa sawa, kumwahidi Mungu kitu ambacho asingeweza kutekeleza, na hatimaye kikamramba, akampoteza mtoto wa pekee. Pana mtu wa nne. So wa kwanza alifanya uamuzi kwa hasira, wa pili akafanya uamuzi kwa msisimko, wa tatu akafanya uamuzi kwa kufika mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Pana wanne. Wanne amefanya uamuzi kwa kujiamini, overconfidence. Hata akiambiwa kuna shida iko mbele, pana tatizo laja, yeye akiangalia anaona hapana, nitaweza kukabiliana nalo, hilo halitanishinda. Na huyu ni mtume wa Yesu na mkuu wa mitume wengine. Aliambiwa na Yesu, usiku wa leo nitavamiwa, nitashikwa, nitapigwa, nanyi nyote mtanitoroka na kurudi makwenu, na nitabaki peke yangu. Maana imeandikwa, nitampiga mchungaji na kondoo wa kundi lake watatawanyika. Yeye akawa Mungu zaidi ya Mungu. Akamwambia Yesu, wewe, hata hawa wengine wote wakitoroka wakuache, mimi nitakuwa na wewe mpaka kifo kama itabidi. Praise the name of Jesus. Wakati ukafika na kile aliambiwa kikaonekana. Naomba tusomewe Mathayo 26:34. Matthew chapter 26 and verse 24. 34.
Yesu akamjibu, amin nakuambia, usiku huu kabla jogoo hajawika utanikana mara tatu. Lakini Petro akasisitiza, hata kama itabidi kufa pamoja nawe, sitakukana kamwe. Nao wanafunzi wale wengine wote wakasema vivyo hivyo.
Petro alifanya nini? Hakusema. Biblia inasema alifanya nini? Confidence in self is overconfidence. Ukijiamini wewe badala ya kumwamini Mungu, basi unajiamini kupita kiasi. Alisisitiza. Wajua mtu anasisitiza kitu si mtu wa kushauriwa. Mnajua hivyo wapendwa? Mtu wa kusisitiza kitu si mtu wa kushawishika. Ni mtu akiamua akisema naenda kaskazini, hata umueleze nini kuhusu kaskazini, hata kusikiza. Alichoamua ndiyo njia yake, na huenda mpaka matokeo yakatokea. Biblia inasema alikosa kutambua Yesu ni Mungu. Yesu akitumia ofisi yake ya kinabii akamwambia kuna jambo linafanyika na halifanyiki mbali. Usiku wa leo nitakuwa peke yangu, ninyi nyote mtakuwa mmeniacha, mmetoroka. Na akawapa andiko, akamwambia maandiko yanasema hivyo, nitampiga mchungaji na kondoo wa kundi lake litatawanyika. Akasisitiza. Ni kusema nini? Haki ya Mungu. Bwana asifiwe. Walai, hata kutokee nini? Wakenya wanasema kama mbaya mbaya, kwa ujasiri mwingi, na ameambiwa imeandikwa. Praise the name of Jesus. Mbingu inasema, rohoni haya lazima yatatokea. Akasisitiza akasema no way, haiwezekani, Sisi tuko na wewe shoulder to shoulder, back to back. Kama ni kufa tunakufa pamoja. Na akawafanya wale wengine wote 11. Judas alikuwa ameenda tayari, no, alikuwa msaliti huo usiku ndio hapo. Kwa hivyo wanasema kwa pamoja, hata sisi tuko na wewe. Unajua maandiko yanasema amelaaniwa amtegemeaye mwanadamu. Hawa jamaa zile mbio waling'atuka huo usiku. Petro alijaribu kusimama na Yesu vile alisema, lakini hakuweza. Na tunaambiwa matokeo baadaye. 26:75.
Ndipo Petro akakumbuka lile neno Yesu alilokuwa amesema.
Hapa amemkana Yesu mara tatu, jimbi amewika, jogoo amewika. Wakaangaliana na Yesu, wakatazamana macho kwa macho. Akakumbuka. Rudia na uendelee.
Ndipo Petro akakumbuka lile neno Yesu alilokuwa amesema.
Tuanzie nyuma kidogo 74 tupate muktadha.
Ndipo Petro akaanza kujilaani na kuwaapia, mimi simjui mtu huyo. Papo hapo jogoo akawika. Ndipo Petro akakumbuka lile neno Yesu alilokuwa amesema, kabla jogoo hajawika utanikana mara tatu.
Alafu
Naye akaenda nje akalia kwa majonzi.
akalia. Wajua kama Yesu angemtafuta mara nyingine Petro, huduma na maisha ya Petro yangekuwa yameharibikia hapo, vile ya Yuda Iskarioti yaliharibika. Maana alionywa, akaambiwa, hakukana tu, alisisitiza. Mimi nataka nikuambie hivi, mwana wa Mungu, hata kama una uhakika unajua, ni vizuri kusikiza ushauri. Praise the name of Jesus. Hata kama unajiamini sana, ni vizuri kusikia wazo la pili. Hata kama una uhakika hilo jambo umelifanya hivyo na ukafanikiwa mbeleni, si vibaya kusikia sauti nyingine inasema nini. Yesu aliwaonya alichojua kinakuja, na wakakataa, na akasisitiza, na akawafanya wengine wote kusisitiza. Lakini kusisitiza kumeishia nini? Kwa machozi. Na hivyo ndivyo maisha yake yangetenganishwa na Yesu milele. Nashukuru Mungu kwa rehema zake. Baada ya kufufuka alimtafuta Petro, akawapata baharini. Mara tatu akamuuliza, Petro anipenda? Akasema ndio. Akamwambia, lisha kondoo wangu. Petro anipenda? Ndio. Akamwambia, lisha, chunga kondoo wangu. Petro anipenda? Ndio. Akamwambia, lisha wana kondoo wangu. Feed my sheep, take care of my sheep, feed my lambs. Kama sio huo urejesho Mungu alimfanyia, maisha yake yangeishia pale kwa majuto na kilio. Maana kile alikuwa ameitiwa hakukuwa kutoa samaki, kuvua samaki. Yesu alimwambia, tangu sasa nitakufanya mvuvi wa watu, si samaki. Alikuwa amerudi kwa samaki. Maana kile alichokuwa amepewa kwa sababu ya kujiamini kupita kiasi alikuwa amekipoteza. Overconfidence in ourselves. Overconfidence. Unajiamini sana mpaka hata Roho wa Mungu akikunenea unasisitiza njia yako. Unajiamini sana mpaka hata ukishauriwa na wadau wengine unapuuza, unasisitizia njia yako. Hivi ndivyo Petro alikuwa amezika huduma yake, na ilikuwa kubwa, maana baada ya urejesho tuliona yale mambo alifanya as the chief apostle, kama mtume mkuu zaidi ya mitume wengine, alifanya mambo makubwa, lakini hayo yote yalikuwa yamezikwa kama si rehema za Yesu kumtafuta tena na kumpa nafasi ya pili. Na hayo yote yalikuwa yameletwa na nini? Kujiamini. Anytime unafanya uamuzi na unasikia sauti ndani yako inakuambia hebu fikiria, unasikia uzito kwa dhamira yako. Labda Mungu anamgusa mtu, anaweza kuwa hata mtoto, anaweza kuwa mtu hajaokoka. Tafadhali sikiza tu. Siku moja nilikuwa nimetoka hapa asubuhi mkesha, tukianza huduma hatukuwa hapa, tulikuwa kwa boma la Mama Tabitha, na nilikuwa nimejifunika shuka la Kimasai, nikawa napita mahali niende stage nichukue matatu nirudi Ongata Rongai.
Na nikakutana na mtu mmoja hapo, akaniambia mi najua umetoka kesha. Akai sawa, mi najua umetoka kesha. Akaniambia Kitengela, watu wengi huwa wanakuja, watumishi wengi wa Mungu huwa wanakuja tu kama wewe, wamepakwa, wako na bidii, lakini hawaendi mbali. Na alisema akiwa amesimama hapo anajisaidia haja ndogo, hanijui, hatujasalimiana. Hayo ndio ameniambia, na ni katikati ya kuta mbili, just a small corridor. Praise the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni sauti ya Bwana inakwambia walivyoorodheshwa wengine waliokuwa na upako na uwepo wa Mungu kama wewe, hata na wewe umeorodheshwa. Tangu hapo pana watu wengi wameongea njia tofauti tofauti, wakitumika na Bwana, wengine wakijua, wengine wakikosa kujua. Ukikosa kusikiza sauti kama hizo, unaishia na machozi mengi kama Petro. Lakini tofauti na Petro, si wote hupewa nafasi ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Wengine huenda na wakaenda kabisa kama Yuda Iskarioti. Ni vibaya kusisitiza hata kama unajiamini. Ni vibaya kusisitiza hata kama umekuwa na mafanikio na njia yako hapo mbeleni. Praise the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naomba utakuwa mtu ambaye unaweza kupea Roho wa Mungu nafasi akakunenea moja kwa moja ama kwa sauti za watu wengine. Naomba tutuzime simu zetu tafadhali. Ingekuwa job interview hatungekuwa tunatoka na simu na kurudi kila mara. Kwa hivyo huyu alifanya uamuzi mbaya kwa sababu ya kujiamini badala ya kumwamini Mungu. Mungu aliponena alipuuza, akamwambia hapana, nitakuwa na wewe mpaka dakika ya mwisho. Na hivyo ndivyo alivyopoteza, akaishia kwa machozi mengi ya majuto, overconfidence, hasira, kusisimka, kufika mwisho, na sasa kujiamini kupita kiasi. The fifth and last example ya mtu ambaye nataka tuangalie ni mtu ambaye aliongozwa na tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Aliongozwa na nini? Na tamaa. Nakumbuka nilimuombea kijana mmoja, na baada alikuwa ameleta stakabadhi zake akienda mahojiano ya kazi. Baada ya kuomba, Roho wa Mungu akaniambia muulize ni kampuni gani. Alikuja nikiwa na haraka zangu, sikuwa nimekuja kukaa ofisini, nilikuwa nimekuja nichukue kitu nikimbie mahali. Akawa anani, hata sikumuuliza, akawa ananiambia kuna mtu amemwambia akija hapa kuna mchungaji akimuombea atafanikiwa. Sasa nikifungua tu lango na kuingia kwa ofisi nikaona amenifuata. Nikamuuliza ni nini? Nikamwambia naitwa fulani, nilituma kwako, naenda kazi mahojiano na ni kampuni nzuri, naomba uniombee. Na kwa sababu ya haraka nikamshika tu mkono na zile stakabadhi nje ya ofisi tukaomba. Tukienda kumalizana, Roho wa Mungu akaniambia muulize ni kampuni gani. Nikamuuliza, na Roho wa Bwana akaniambia hiyo kampuni ni ya waabudu ibilisi. Praise the name of Jesus. Nikamuita kijana nikamwambia hebu njoo kidogo. Akaniambia, nikamueleza ni nini unataka. Unataka kitu ambacho kitamtukuza Mungu ama bora pesa? Akasita kidogo, akatabasamu. Nikamwambia kule unaenda hata ukifungukiwa, maana utachukuliwa, lakini ni kwa kuzimu, hizo pesa hazitawahi kukusaidia. Praise the name of Jesus. Hazitawahi kukusaidia. Ni ombi langu kwamba usipeleke kule stakabadhi zako. Pili, ukipeana kule stakabadhi zako hutawahi kutoka kule mpaka wakufungue wenyewe. Watakutumia watakavyo, watakufanyia mambo mengi, lakini hautakuwa na uwezo wa kujinasua na kutoka mpaka wenyewe wakuruhusu. Akaniambia, lakini mchungaji, unajua mimi si pesa ya mashetani nachukua, nitakuwa nalipiwa jasho langu. Bwana asifiwe. Tukaachania pale, maana alikuwa mgeni kwangu, hata sikuwa namjua. Majuzi hivi tu sijamuona, tujaonana, nikawa naletewa taswira yake. Hata saizi akisimama hapa sidhani kama nitamjua, maana ni mtu umeona lakini nikawa naletewa na Roho Mtakatifu, nahudumiwa tu nikionyeshwa maisha yake. Alipata kazi, kazi ni kubwa, alipata mke, wamepata mtoto, lakini amezika mtoto wangapi? Tunapatana wapendwa? Praise the name of Jesus. Anapata ujauzito, ujauzito ukienda kidogo miezi miwili mitatu unatoka.
Unaenda na ni kafara zinatolewa. Sijamuona na simjui, lakini hayo ndio naambiwa yanafanyika. Kwa sababu gani? Aliongozwa na tamaa. Mfano wa pili ni binti ambaye alikuwa anaolewa na mtu na pia ni mtu wa aina hiyo, na nikamwambia huyu kaka umempata, ndio anaenda kukuchukua. Nashukuru Mungu haijafanyika, maana wazazi wameleta shida na wakamwambia ukitaka kuchukua sawa, endeni mkawanie kule. Lakini mzazi aliongozwa na roho akamwambia huyu si mtu mzuri na sitachukua mahari kutoka kwake. Akasononeka. Nikamwambia mzazi wako anaongozwa na roho, na nilikwambia utakuwa umeolewa na tajiri, pana mapato na vitu vingi, lakini hautawahi pata amani na furaha. Nashukuru Mungu, baada ya hivyo vyote, harusi wazazi walikataa kila kitu, na walikuwa wamechukuana tayari, wanakaa pamoja. Hata kama amenificha, maana ni mshirika wangu, ninaona rohoni na ninajua wanakaa pamoja kisiri, lakini ni kwa majuto. Tamaa, wapendwa, inaweza kutufanya kufanya maamuzi ambayo hayamtukuzi Mungu. Tamaa inaweza kutuingiza mahali ambapo hapastahili. Mfano wa tatu kwa tamaa ni binti ambaye alikuwa anatafuta kazi ng'ambo, na nikamwambia kule utapata mateso mengi sana, na alikuwa anaenda Ukraine. Hakumaliza miezi miwili Ukraine, pakatokea nini? Vita, watu wakauliwa, wakatorokea Poland. Kule walitorokea Poland, wakawa wanakaa kwa kambi, wanateswa sana. Familia imetumia 1.4 million kumpeleka Ukraine kusomea udaktari. Not even 2 months. Tamaa. Maana ametamani sana kuenda ng'ambo, kusomea ng'ambo, kuolewa na mzungu, kuishi kule, mpaka anaweza kufanya chochote kwa sababu ya ile tamaa. Mfano ni Yuda Iskarioti. Praise the name of Jesus. Yuda Iskarioti alipenda pesa. Tunaambiwa alikuwa akiiba zile fedha ambazo alikuwa anatunza za kanisa akijisaidia nazo mwenyewe. Maria Magdalena anaongozwa na Roho kumpaka Yesu mafuta kumwandaa kwa kifo chake, marhamu ya bei ghali. Tunaambiwa marhamu aliyompaka Yesu Maria Magdalena ilikuwa mshahara wa mtu mwaka mzima, kwa hivyo ilikuwa ya dhamana. Yuda Iskarioti kwa tamaa za pesa, tuna tamaa ya vitu tofauti tofauti, kwa tamaa ya pesa akanung'unika, kamwambia Yesu, usingemruhusu mama huyu kuharibia mafuta haya kama haya ya bei ghali kwako, na kuna maskini wengi hawana vyakula, kuna maskini wengi hawawezi kulipa nyumba, kuna maskini wengi hawawezi kusomesha watoto. Hayo mafuta yangaliuzwa, maskini wasaidiwe. Na maandiko yanatuambia maskini alikuwa nani? Yeye mwenyewe alikuwa anatumia fedha za kazi ya Mungu kwa kujinufaisha. Hiyo tamaa ilipozidi sana ndani yake, alitoka. Alipojua Mafarisayo wanatafuta Yesu, akaenda kwa Mafarisayo akawauliza, nikimsaliti kwenu mkamshike na kumwangamiza, mtanipa nini? Maandiko yanasema Mafarisayo walifurahi sana, wakamhesabia fedha kiwango cha 30. Hizo fedha zilikuwa nyingi sana, maana zilitosha kununua shamba. Lakini utofauti ni kwamba hilo shamba lililonunuliwa kwa hizo fedha hazikuwa za kumjengea Yuda Iskarioti nyumba ya kuishi, maana alikuwa ameisha kuisha. Zilimnunulia nini? Kaburi. Kaburi, mahali pa kuzikwa, Potter's Field. Hakuzifurahia, alirudi akazitupa kanisani. Wakati sasa ukweli ulidhihirika, uzito wa maamuzi aliyoyafanya ulipodhihirika, aliona siwezi kuishi, akaenda akajitia kitanzi. Tamaa ikamtoka, maana ilikuwa imeletwa na pepo. Pepo amemaliza kazi yake, akaenda akajiua. Naomba tusomewe Luka 22:3-6. Luke 22 from verses 3 to 6.
Shetani akamwingia Yuda aliyeitwa Iskarioti, mmoja wa wale 12. Yuda akaenda kwa viongozi wa makuhani na kwa maafisa wa walinzi wa hekalu.
Nani alitafuta mwingine? Adui za Yesu Walimtafuta Yuda ama Yuda aliwatafuta? Yes.
Akazungumza nao jinsi ambavyo angeweza kumsaliti Yesu. Wakafurahi na wakakubaliana kumpa fedha. Naye akakubali, akaanza kutafuta wakati uliofaa wa kumsaliti Yesu kwao.
Asante. Hapa kuna pesa, hapa ni nafasi anatafuta ya kusaliti Yesu. Tamaa. Hakuna kitu angefanya kwa sababu ya kupata pesa. Amejipeleka, mtanipa nini nikimleta? Akatafuta hiyo nafasi. Umefika hapo? Umefika 6? Aya, twende Mathayo pia 26, 14 na 15. Naomba tuzime simu zetu tafadhali. Mathayo 26, 14 hadi 15.
Kisha mmojawapo wa wale 12 aitwaye Yuda Iskarioti alikwenda kwa viongozi wa makuhani na kuuliza, mtanipa nini nikimtia Yesu mikononi mwenu?
Unaona anaongozwa na nini? Mtanipa? Mtanipa nini? Ukifika hapo mwana wa Mungu, unajua kama Yuda Iskarioti ni pepo linakuongoza. Maana maandiko yametuambia pepo alimuingia. Greed is a demon. Na hata upewe utajiri na mali kiasi gani, ni pepo, haliwezi kutosheleka. Utasema natamani gari. Ukipata gari utaona halitoshi. Utasema sawa, nilitamani Ferrari nimepata. Sasa natamani Lamborghini. Lamborghini ikija utasema Mercedes S-Class. Maana ni pepo. Bwana asifiwe. Akikutia tamaa ya wanawake, utamwangalia mke wako useme sasa ana mwili huu nilipenda na ni mweupe. Hebu sasa nijaribu mweusi mfupi. Si ni pepo? Bwana asifiwe. Pepo haliwezi kutoshelezwa. Utapata mfupi mweusi, utajiambia sasa nataka mrefu mnene. Utatafuta utapata. Utasema nimemaliza Wabaluya. Pepo litakwambia sasa jaribu Wakamba. Pepo halitosheleki. Utapata. Itakwambia sasa Mkamba si sawa, hebu jaribu Muhindi. Maisha yako yote utakuwa ukizunguka, maana tamaa si ya Mungu, ni ya pepo. Utatamani shamba la kwanza upate boma, useme yalitosha, ningalipata ekari 3 za ukulima zitanifaa. Ukipata utataka 10. Sisemi si vizuri tuwe na azimio la maisha na tutafute vitu vizuri maishani, lakini pia ni vizuri kujua hiyo tamaa ni ya kiungu ama ni ya kipepo. Kuna watu wamekusanya mali wakarundikisha mali wakafanya, lakini hawana hata dakika moja ya kufurahia hiyo mali, maana wanaongozwa na shetani. Wale watu ambao wameoa wanawake wengi hawakuanza na wanawake wengi, hapana. Walioa wa kwanza wakaona wanaweza tamani wa pili, akasema wacha nitafute Mmasai, akapata. Sema wacha nitafute Mbaluya, akapata. Sema wacha nitafute Mkamba, akapata. Maana ni roho. Roho inashughulikiwa kiroho. Tamaa. Mtanipa nini? What do I stand to benefit? What's in it for me? Hakuwa anajiuliza je, ni nzuri? Hapana. Is it the right decision? Makusudi ya Mungu yatatimia kwa uamuzi huu wangu? Hapana. Nitapata nini? If your only drive in life is what you are going to get, then please know you are fully in the custody of the devil. Hata makanisa si tu washirika na watu, hapana. Kuna mtu ambaye akipata hawa washirika hawatoshi, anataka wawe 100, wawe 200, wawe 300. Hata wakifika 100,000 hawatakutosheleza. Kwa sababu ni nini kinakuongoza? Kama kile kinakuongoza ni wajae neno la Mungu, wabadilishwe maisha yao, watumike na Bwana kueneza Injili, sawa. Lakini kama idadi yao kwako ni mapato, hakuna kiwango kitafika kikutosheleze. Na mwishowe utaishia kuzimu ukienda kutafuta nguvu za kuwaleta wawe wengi. Greed. Kama hutatosheka na mke mmoja, hata uoe 100 hutatosheka. Kama hutatosheka na nyumba yako ile umejenga, Mungu amekupa ni boma, hata upewe maboma 500 hutatosheka. Because it's a spirit. Ni roho. Kama huwezi funza hawa 100, Bwana amekupa 50, 20, hata upewe 10,000 bado utakuwa unaona Kenya yote ingekuwa kanisa. Kanisa limejaa mipaka yote ya Kenya imezunguka. Hakuna ofisi, hakuna nini, yote ni kanisa. Unajiona ukiwa Cathedral Headquarters Nairobi unahubiri, Kenya yote ni washirika.
Na baada ya kupewa Kenya yote, kanisa limejaa mipaka yote ya Kenya, hakuna hata nafasi ya mguu mmoja kusonga, bado utaanza kufikiria, na je ingefika Kampala? Na ikiwa Dar es Salaam na Goma, je Afrika yote ikiwa cathedral, nikuwe nahubiria Johannesburg? Maana ni pepo, halitosheleki. Matokeo yake yako katika Mathayo 27:3-5. Greed, tamaa. Tunawalia viongozi wetu lakini tunakosa kujua ni pepo. Hata wanunue chopa 100 hawawezi kutosheka. It's a spirit. Roho anaweza tu kutolewa kwa njia za nguvu za Roho Mtakatifu. Maana uelewi, mtu ana ekari 7,000 mahali ya shamba, ana watoto 4. Hata mmoja akikalia ekari nzima ama ekari 100, watapeleka wapi hizi ekari zote? Lakini ni pepo. Watu wanaangalia. Sikia mama mwingine anasema, na vile ana mwanamke mrembo. Mtu ana kwake lakini amekodisha chumba. Can you imagine of somebody amekodisha chumba mjini cha kupeleka tu wanadada. Akai kule ana kwake, Mungu amempa kwake, ana familia. Lakini amekodi, analipa rent kila month. Ya kazi gani? Ya wanadada wa kushughulikiwa pale mahali. Pepo. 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 La tamaa. Inaweza kuwa ya mali, inaweza kuwa ya mwili, inaweza kuwa ya huduma, inaweza kuwa ya biashara. Tamaa. Tusomee.
Mathayo 27 mstari wa 3 kuendelea. Yuda ambaye alikuwa amemsaliti Yesu alipoona kuwa Yesu amehukumiwa, akajuta na akarudisha vile vipande 30 vya fedha alivyopewa,
Bwana asifiwe. Sasa ukweli wa uamuzi wake unamtokea. Umesaliti mtu, hana hatia, ni mtakatifu wa Mungu, fedha zikakosa maana. Fedha zikakosa nini? Akarudisha vile vipande 30 vya fedha alivyopewa amsaliti Yesu. Hakuna mtu amefanikiwa kwa maisha kwa sababu ya tamaa ambaye hukaa na kufurahia vile vitu. Hamna. Amerudisha. Nataka tu ukumbuke hivyo. Alijipeleka akaona hizo fedha ni nyingi, zitamnunulia shamba, zitamtajirisha, lakini sasa hivyo vipande vya fedha vimekosa umuhimu, anarudisha.
akasema, nimetenda dhambi kwa maana nimeisaliti damu isiyo na hatia. Wakamjibu, hilo latuhusu nini sisi? Ni shauri yako.
Bwana asifiwe. Ni shauri la nani? Nataka ujue vile nilianza kwa kusema, kila uamuzi unaoufanya usiomtukuza Mungu hukuletea majuto. Lakini baya zaidi na kando na majuto ni kwamba wale walikusaidia kutekeleza huo uamuzi huwa hawashiriki matokeo ya uamuzi wako. Bwana asifiwe. Waliomsaidia Ahasuero kumfukuza mke wake walienda kwa wake zao. Waliokuja sherehe za Herode wakafurahia densi, akatoa ahadi zake, hawakuua Yohane Mbatizaji wala kumwaga damu, walirudi makwao. Waliomsaidia Petro, wanafunzi wengine kumwambia hata sisi hatutamuacha, wakati Petro analia, tunaona wakilia na wao. Tumeambiwa hata wanafunzi wengine wakasema vile vile, hatutakuacha. Wakati wa kulia wako naye, anajutia peke yake. Yuda Iskarioti pia uamuzi alisaidiwa na Mafarisayo, wakanong'enezana, wakasema tutakupa pesa. Wakati ukweli na matokeo ya uamuzi wake yanafika, akijuta anarudi kwa wao, amebeba pesa, anawaambia ninajuta, nilifanya kosa, huyu mtu mmemhukumia kifo, anaenda kufa, hana hatia. Wamemwambia shauri, wamemwambia shauri. Yes. Na alienda akajiua peke yake. Wao walibaki wakiwa Mafarisayo, wakaua Yesu, wakaua Yakobo, wakaua Stefano na wengine ambao waliuawa. Shauri yako. Na mimi nataka nikuambie, wakati wowote vile tumeona na hawa watu watano, unafanya uamuzi usiomtukuza Mungu, majuto huwa ni kwako. Hawakusaidii kujuta, matokeo huwa ni yako.
Si ufanye uamuzi ukiwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni Mungu tu hawezi kumwacha mtu. Maandiko yanasema hata tuacha wala hata tupungukia. Wanadamu huondokea. Waliomtia Petro nguvu wakamhakikishia Yesu, Petro analia peke yake, wao wako makwao. Waliomsaidia Yuda Iskarioti kufanya maamuzi wanamwambia shauri yako, hatujali, wewe tatua mambo yako peke yako. Yeftha na ahadi yake vile vile, waliomjia wakamwambia njoo utupiganie tutakupa ufalme, hawajali mtoto wake anapoondoka, wao wana watoto wao, kazi yao ilikuwa ni kumtafuta aje awapiganie. Waliomsaidia mfalme Ahasuero vile vile wamerudi kwake na wake zao. Wakati amekaa peke yake anamkumbusha Vashti na matokeo ya matendo yake, yuko peke yake. Herode vile vile ameita watu sherehe ya kuzaliwa kwake. Mtoto amedensi, ametoa ahadi, imeishia kwa kumwaga damu. Wale wamekuja sherehe wamemwaga damu naye wamerudi wako peke yao. Ungodly decisions with disastrous results on individual lives, no matter how collective the decision and the decision-making process was. You are alone with the outcomes of your deeds and decisions that are affecting you so negatively. Akafanya nini alipoambiwa shauri yake?
5. Basi Yuda akavitupa vile vipande vya fedha ndani ya hekalu, akaondoka akaenda kujinyonga.
Akaenda, ukisoma hiyo hadithi mbeleni nakwambia hivyo vipande walimnunulia shamba linaitwa uwanja wa Pota, na akazikwa pale, maana ilikuwa imeandikwa. Wapendwa, maamuzi ni jambo muhimu sana maishani. Wengine wamefanya maamuzi kwa sababu wamekasirika, tumeona matokeo. Wengine wamefanya maamuzi kwa sababu wamesisimka na kuchangamka, tumeona matokeo. Wengine wamefanya maamuzi kwa sababu wamefika mwisho, tumeona matokeo. Wengine wamefanya maamuzi kwa sababu ya tamaa zao, tunaona matokeo. Mapenzi ya Mungu ni nini? What is the will of God in our decision making processes? Ni nini utafanya? Wajua, nilikuwa naona university unaitwa kando, unaambiwa so and so njoo. Kuna hapa mtoto amejaribu kufanya hii unit, amerudia amerudia, ameanguka mara mbili, amekuwa na receipts mbili, sasa amepewa retake. Akianguka atafukuzwa. Baba yake ni tajiri, Bwana asifiwe, ako tayari kutoa chochote tusaidie mtoto apite. Unauliza mtu, hatuwezi kumsaidia bila kuhusisha baba yake. Unakuwa mbaya sana, unaonekana ni mtu asiyejua umuhimu wa fedha. Unaambiwa wewe shinda ukipiga kelele darasani watu wakitajirika, utakufa maskini. Mimi nataka kukutia moyo mtoto wa Mungu. Yesu ametuambia tukianza, kuna wale wameachwa makanisani Yerusalemu, kuna wale wameachwa milimani. Yesu anatafuta wa aina gani? Waabudu halisi wa Mungu, watakaomwabudu kwa roho na kweli. Na yaombea maamuzi yako kwamba yatakuwa maamuzi ya kumtukuza Mungu, na wewe yatakupa sherehe na kicheko, na wala si majuto na kilio. Wa kwanza, mfalme Ahasuero alifanya maamuzi kwa hasira. Je, I'm coming to the conclusion of our sermon. Tumeona matokeo yake. Biblia inasema nini kuhusu kufanya uamuzi kwa hasira? Tusomewe Zaburi 37 mstari wa 8.
Epuka hasira na uache ghadhabu, usihangaike, itakuongoza tu kutenda uovu.
Praise the name of Jesus. That's the wisdom of God. Epuka hasira, wachana na ghadhabu. Ghadhabu ni hasira ambayo imewekwa kwa muda mrefu. Pent up anger is wrath. Umekosewa, umeweka, umekosewa ne Petro alimuuliza Yesu, nisamehe jirani yangu mara ngapi? 7. Yesu akamwambia samehe 70 mara. In other words, countless times. You can't keep count of how many times you've forgiven one person for 470 times. So alikuwa anamwambia lose count, don't remember how many times you've forgiven them. Maandiko yanasema Epuka hasira, achana na ghadhabu, usihangaike. Kwa hivyo hasira na ghadhabu zinaleta nini? Mahangaiko, huwezi kukaa na amani. Alafu inasema maana inakuelekeza kutenda mabaya. Hebu rudia. Anytime you are angry and you are tempted to make utterances, you are tempted to make a decision tragically, radically, exclusively, tafadhali jua si Mungu anafanya kazi wakati wako wakati huo. Rudia.
Epuka hasira
Epuka hasira na uache ghadhabu,
na uache ghadhabu. Usihangaike,
maana hasira na ghadhabu zinakutesa na kupandisha pressure, zinakupa ulcers, zinakuletea depression. Usihangaike na hasira na ghadhabu. Alafu
itakuongoza tu kutenda uovu.
Bwana Yesu asifiwe. Hasira na ghadhabu, kando na kukuhangaisha, zitakuongoza tu kufanya nini? Kutenda nini? Biblia inatuambia hakuna mahali hasira imezaa mazao mazuri. Biblia imetuambia hakuna mahali ghadhabu imeleta matokeo ya kufurahia. Inakuhangaisha na inakuongoza tu kutenda maovu. Hayo ndio matokeo ya hasira na ghadhabu. You know, the major medical trend in Kenya now is not disease. Hospitali nyingi hazijajaa wagonjwa, zimejaa watu wanasuffer what we call psychosomatic disorders. Matokeo ya hasira na nini? Na ghadhabu. Ni watu wana blood pressure, shinikizo la damu, ni watu wana ulcers, ni watu wana depression and related complications. Hivyo ni vitu ambavyo vinatokana na kutosamehe, vinatokana na ugumu wa maisha na kubeba moyoni, ndio vinaleta hayo. Biblia inasema mahali kuna hasira na ghadhabu, mtu anahangaika, na matokeo yake ni nini? Kutenda uovu. So wakati wowote una hasira, this is the psychological role of anger. Hili ndio jukumu la hasira ambalo Mungu aliweka ndani yetu, maana hata yeye hukasirika, lakini Biblia inatuambia he is slow to anger. Kazi ya hasira is to flash the red light to tell you there is something wrong. Tunapatana wapendwa? Kazi ya hasira ni kukuwashia taa ya hatari, kukuambia kuna hatari. Hapo ndio mwisho wa hasira. Inafaa sasa iondoke, iachie akili yako timamu razini, ifanye uamuzi wa busara. The work of anger is just to alert you that there is a problem somewhere. Ikipita hapo, ikihusishwa katika njia ya kufanya uamuzi, inakupeleka mahali pa kutenda mabaya na mahali pa kuhangaika. Anger has no other role but letting you there is a problem. It should not be involved in the decision making process of solving that problem. Ikihusishwa italeta shida. Tunapatana? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukiona hasira imechemka ndani yako, jua kuna kasoro. Basi andika hiyo kasoro, wachana nayo. Don't make a decision at that moment. Maana maandiko yanasema utafanya uovu. Naomba nisomewe Proverbs 15:18, Mithali 15:18 kuhusu hasira pia.
Mtu mwepesi wa hasira huchochea ugomvi, bali mtu mvumilivu hutuliza ugomvi.
Tunapatana wapendwa? Mmoja anachochea ugomvi kwa sababu ya hasira, na mmoja kwa utulivu wake analeta nini? Utulivu. Kuna mambo mengine yatapita hata bila wewe kuongea. Kuna mambo mengine yatajitatua yenyewe bila kuingilia na ghadhabu yako. You just observe. You are provoked and provoked to the limit, lakini unasema I will not comment, I will not act. Hili nitaangalia tu. Bwana Yesu asifiwe. Najua mtu ndugu mmoja alikuja kwangu akaniambia kuna mtu ameletwa pale kazini na hanitaki kabisa, amekusanya wafanyikazi wote wananiona kama adui na wananiongea. Nikamwambia hata usizungumze, hata usiwaonyeshe unajua, keep doing the right thing. Wewe fika, fanya kazi yako, wasalimu, nenda zako. Wajua, baada ya miezi michache mwenyewe alikuja akaniambia wamepigana, wamekosana, hawaongeleshani, kila mmoja wao ananitafuta ananiambia yale walikuwa wanasema. Bwana asifiwe. Kila mtu, huyu alikuwa anasema umefanya hivi, huyu alikuwa anasema tukufanya hivi, huyu alikuwa anasema hivi, wote. Na nikamwambia usiongee juu ya mtu. Huyu akileta yake unasikiza, unawacha anaenda. Huyu akileta yake unasikiza, unawacha anaenda.
Wengine waliacha kazi, wengine walipelekana kwa wakubwa, wengine walifurushwa. Si kila kitu unavamia na hasira na ghadhabu. Si kila kitu unauliza. Mengine unaona lakini ni kama huoni. Hiyo ndio hekima ya mtoto wa Mungu. Huyo wa kwanza alifanya kwa hasira, matokeo ya hasira yakaonekana, akavunja nyumba yake. Waliomuongoza katika hasira yake wakikaa na jamii zao wakifurahia. Huyu wa pili ambaye ni Herode alifanya uamuzi kwa kusisimka au kwa kuchangamka. Praise the name of Jesus. Hawa ni watu ambao wakiambiwa saizi Safaricom inauza shares, utanunua 5 bob per share, baada ya mwezi mzima, mwezi mmoja utauza 500 shares per share. Yes, anaenda kutoa milioni yake moja anaweka Safaricom shares, alafu anaambiwa ime drop from 5 sasa ni 2. Yeye ni kusisimka, kuchangamka. Ukimfanyia tendo afurahi, hakuna kitu hawezi kufanya. Proverbs 19:2. What does the Bible tell us about excitement? Watu wa kuharakisha kufanya mambo kwa msisimko, maandiko yanasema nini? Mhubiri, Ecclesiastes. Mhubiri, anza na Mithali, Mithali 19:2, Proverbs 19:2, alafu tutaenda huko kwingine.
Sio vizuri kuwa na juhudi bila maarifa, wala kufanya haraka na kuikosa njia.
Tunapatana wapendwa? Si vizuri kukuwa na juhudi bila nini? Maarifa. You don't have knowledge, you don't inquire, you don't find out. Wewe unakimbia tu vile Herode alifanya. Umedance kuja, aje, you are so nice. I can give you anything including half of my kingdom. Mtoto hakufanya vile baba. Mtoto alitafuta maarifa na ikamletea kuanguka. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema si vizuri kukimbia na jambo bila maarifa. Si vizuri kuharakisha bila nini? Rudia tu, hawajashika.
Sio vizuri kuwa na juhudi bila maarifa,
Unakimbia mbio na hujapata kujua hilo jambo lina. He wants to marry me. I've met him. He looks a promising man. For how long have you dated? We met just the last 2 weeks. But the kind of things he's doing to me clearly is a good husband. Kuna marafiki zake unawajua? Hapana. Kuna mtu wa kuwa unamjua? Hapana. Umewahi pata his dating history? Hapana. Ako how old? 45. Mtu wa 45 hajaoa hii miaka yote na unasema is very promising. Mbio. Hauna maarifa, wewe ni mbio tu. Bwana asifiwe. Umekutana na mama wa chama amekwambia kwa hiyo chama ukikaa miezi 6 utakuwa umenunua shamba. Umekimbia mbio, bora uweze kudeposit 5,000 shillings per month. Unaenda unatoa 200 unawekelea, unangoja mwezi wa 6 shamba. Unaambiwa unajua lazima ukuwe umetembea na hawa watu wote kwa chama, huwezi ruka mtu. Ulishaweka 200, unaambia nirudishieni 200 yangu, anakuambia huwa tunakata 70%. Unatoka na hasira, maana ulikimbia bila nini? Ulikimbia bila nini? Maarifa.
wala kufanya haraka na kuikosa njia.
Biblia inasema ukifanya haraka unakosa njia. Take some time. Chukua muda kufuatilia mambo. Herode amebumburuka tu kwa sababu amefurahi, nitakupa hata nusu ya ufalme. Alafu anaanza kujuta baadaye wakati anaitishwa kichwa cha nabii. Mtoto alikuwa mwerevu, alitafuta maarifa. Alipoambiwa hata nusu ya ufalme, hakumwambia mfalme ninunulie rinda. Hapana, alienda kutafuta nini? Maarifa kwa mama yake. Akamuuliza niombe nini? Akashauriwa, akafanya vilivyo. Akaharibu hiyo familia, akaiwekea laana ya damu isiyo na hatia ya nabii. Maandiko yanasema ukiwa mtu wa mbio kama Herode unaikosa njia. Ukiwa mtu wa kukimbia bila maarifa unakuwa mtu wa majuto. Ecclesiastes 11:9 and 10. Hicho ndicho kilimwangusha Herode. Hiyo ndiyo ilileta laana kwa nyumba ya Herode. Mbio bila maarifa, excitement.
Furahi ewe kijana, wakati ungali kijana. Moyo wako na ukupe furaha katika siku za ujana wako. Fuata njia za moyo wako na chochote macho yako yaonayo, Lakini ujue kwamba kwa ajili ya haya yote Mungu atakuleta hukumuni.
Bwana asifiwe. Wapendwa, maandiko yanasema hakuna kitu tutachangamka na kusisimka na kufanya duniani ambayo hayatahukumiwa. Hilo andiko ni kejeli. Mnanipata? Ni dhihaka. Mungu anasema we changamka, si we ni kijana, una nguvu za ujanani, unaweza kulala na wanaume utakao, unaweza kulala kwa baa ukanywa bia, unaweza kujitumbuiza, lakini anaambiwa jua hakuna kitu mwanadamu anafanya ambacho hakitahukumiwa, including what you did under excitement. Tunapatana? Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu wa psychologist aliandika akasema, the best women in marriage ni wale ambao walidate wakawa heartbroken mara mbili tatu kwa relationships na waka end up na the wrong person. Tunapatana wapendwa? Aliambiwa na wazazi wachana na huyo, akaenda akatendwa visivyo, akalia, akasahau. Baada ya muda tena akakutana na mwingine, akaenda kwa msisimko, akatendwa, akasahau, akagundua, oh, I'm 37, oh, I'm this, and niliacha the right people, I married the wrong. Wanapopata nafasi ya mwisho, Biblia inasema wanajinyenyekeza sana kwa sababu ya vidonda. Lakini mimi nauliza, si bado tunaweza pata best options bila vidonda kama tutaacha mbio za msisimko? Praise the name of Jesus. Maandiko yanasema wewe sisimka, fanya, lakini Mungu atahukumu yote, hakuna hata moja itaepukika. Usifikirie unajifanyia, hakuna aliyekuumba, yuko. Na yote unafanya kwa msisimko na kufurahi na ujanani na nini, yote itahukumiwa. That's about excitement. We lose the way. Tunachangamka, tunapoteza njia, tunachangamka bila maarifa, tunajutia. Mimi naomba wakati umechangamka na umesisimka, wakati uko na milioni 5 kwa account na umeshindwa kula supper because you are too excited. Haujui kuna mtu ako na mabilioni na wanalala. We milioni 2 umeuza gari ama mshahara wa kwanza umepata 200,000, unaangalia hata unafikiria hiyo pesa utaenda withdraw bank. Bank inaweza chomeka usiku na pesa zangu. Umechangamka. And there are people counting billions ziko hata wajui zimefika bilioni ngapi, na wanalala na wanatulia. Wewe milioni 1 imekushinyima usingizi ama 100,000. Hata simu hutaki kuweka chini kwa sababu M-Pesa imefika 150. Nafikiria just in case somebody got to know my PIN. Simu inawekwa. Mtu akijua pin yangu na iko na 150, nafikiria nikikutana na majambazi at gunpoint, so watasema I transfer all this. Unaenda unatoa, unaleta cash, unaweka chini ya kitanda, then unalala na nyumba ikichomeka. Bwana asifiwe. Na nyumba ikichomeka zitachomekea hapa. Excitement. Mtu wa tatu alifika mwisho, Jephthah, na akafanya uamuzi kwa sababu alikuwa amefika mwisho. Desperate decisions. Si kitu unafaa kufanya, lakini unasema na sasa wametaka nifanye hii deal, wametaka nifanye hii deal, nimekosa pesa, nyumba inafungwa, Mungu haongei, watoto wamefukuzwa shule. Si wengi wametajirika kwa njia hiyo, wacha nifanye. Desperate decisions. Na tumeona Yeftha mtoto wa pekee ameenda because of a desperate decision. John 14:1. Lazima ufike mahali ambapo unajiambia hakuna kitu hakiwezekani na Mungu wangu. Bwana asifiwe. Yes. Usiruhusu moyo wako ufike mahali unasema sasa hii wacha hiyo nyumba ifungwe, kwani wewe ni wa kwanza kufungiwa? Hata kama ni kulala nje utalala siku mbili, Mungu atatengeneza njia. Wacha wafukuzwe shuleni. Hata wengine tulikuwa tunarudi fees nyumbani na haikutuzuilia kuenda vyuo vikuu. Let the worst that can ever happen happen. Mungu yuko, atakutoa ndani. Wacha kusema nimefika mwisho, wacha nikubaliane na haya.
Yohana 14 mstari wa kwanza. Yesu akawaambia, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi pia.
Asante. Wacha nikwambie kwa nini huwa mpiti mitihani ya kiroho, na nilizungumzia hapa siku moja.
Vile mitihani Mungu analeta ndiye atupeleke viwango vingine. Shetani akishajua udhaifu wako ni kuogopa kufika mwisho, hautawahi piga hatua maishani. Akijua ile kitu unaogopa sana ni kufungiwa nyumba na landlord, believe you me, atakuletea boyfriend wakati nyumba inaenda kufungwa. Akijua kile unaogopa kabisa ni kutembea kwa miguu, ataleta ajali hiyo gari ishe. Maana najua hapo utafanya chochote upate gari. Akijua kile unaogopa sana ni kile watu watasema, atakuwa anakuletea watu wa kukuinukia. Maana najua ukiinukiwa, afadhali ufanye chochote muwe marafiki na huyo mtu. Wacha ajue wewe ni kichwa ngumu, you never care. Unajua Yesu anapowaambia mitume hivi, msifadhaike mioyoni mwenu, mlimwamini Mungu niaminini na mimi. Yeye ndiye anafaa kuwa yuko mwisho, maana ni maneno ya mwisho aende msalabani. Praise the name of Jesus. Unatarajia mitume ndio wako wanamwambia asifadhaike, na licha ya yote ambayo wanajua, amekesha usiku akililia, Baba niondolee hiki kikombe, ni kichungu, na anajua Baba amekataa, akaambia Baba sawa, kama ni mapenzi yako wacha kije. Anajua atatobolewa mikono, anajua atavikwa kofia la miba, anajua atapigwa mwili kwa fimbo, you know, the 40 minus 1 strokes za Warumi. Anajua nyama itakatwakatwa vipande na hizo fimbo. Anajua ataning'inia msalabani na kudhihakiwa, lakini hajaruhusu moyo wake ufike mwisho. Yeye ndiye anawatia moyo badala ya wao kumtia moyo. Friends, kuna vitu mbili mimi nimekataa maishani. Maana nimejua shetani ni nani na nimejua huwa anatumia nini kuabudu mwanadamu, kwamba huyu nisipomuinamia sitapata hiki, nikijua it's not the right thing. Bwana asifiwe. Huwa anasema hata kama niko airport ng'ambo na sina air ticket na siku zangu zimefika mwisho za kurudi nyumbani, afadhali nibebwe na ile inaitwa vagrant flight. Hizo ni wakati umepewa vagrants, unaambiwanga masaa mawili yasiishe ukiwa huku, utafungwa ndani. Unawekwa kwa ndege ile inapatikana, ukifika kwenu unapokelewa na polisi airport kwa kuharibu jina la taifa lako ughaibuni. Afadhali nibebwe na hilo ndege, maana maandiko yanasema amelaaniwa tegemeaye nani? Mwanadamu. The best people can turn into the worst people to you any minute. So shetani akijua kuna mtu unaabudu kwa sababu ya kitu utapata, atakuwa anakusukuma kwa hiyo kona. Bwana asifiwe. Praise the name of Jesus. Si unajua hukuambia bwana wako tulipata mtoto na wewe, na huyu mtoto yuko huku wewe, na ulificha bwana yako haujaiza. Huyo sasa ni ex, shetani amemtembelea. Bwana anataka kukutumia. Bwana asifiwe. Kwambia nitafute hii weekend ama sio hivyo niongee na mzee wako. You see the blackmail of the devil? Hivyo ndio huwa anafanya kazi. Akijua kuna nafasi fulani umeweka ya kukua desperate, hiyo ndio huwa anatumia. Fanya hii ama nifanye hii. Ukifika mahali umekuwa kichwa kigumu, unamwambia sawa, mwambie mzee wangu kama ni kuachana tuachane. Shetani huwa anapoteza nguvu. Mwambia sawa, kaa na gari lako, nitatembea kwa miguu. Bwana asifiwe. Chukua vitu vyako, kama ni kulala njaa sitakuwa wa kwanza. Funga nyumba, sitakuwa wa kwanza kufungiwa, sitakaa nje siku zote. Kwani wale wamefungiwa wameishi nje? Lakini ukiwa mtoto wa Mungu na hali zinainuka, unaona milima na unanyenyekea, shetani atakuwa anakuingiza. Wakati anaona baraka yako imekaribia, analeta, anajua huyu dawa yake ni landlord. Tuma landlord. Anajua utajipeana kwa landlord, maana umeogopa aibu ya kufungiwa nyumba. Anajua huyu dawa yake ni kukosa pesa. So kusanya washirika 20 wale huwa wanatoa sana kanisani, wacha wamwambie tumenenewa na Bwana, tuende tufungue kanisa ingine. Atafanya kile wanataka, hata kama ni cha kishetani. Anajua ufunguo wako unakuwa hapa. Naomba tuwe kama Yesu. Msalaba ndio huu unakuja. Si Yesu alimwambia muinamie wakati anajaribiwa in Matthew 4, alikataa. Angeona msalaba na yale yanaenda kutokea, mwambie shetani, kama utatumia Yuda Iskarioti kuniingiza, wacha nikuinamie, haya yaishe. Alikaa ngumu akasema, wacha kikombe kije, Na anawaambia msifadhaike mioyoni mwenu, maana anajua Mungu ni mwaminifu. Baada ya hapa kuna kile Bwana atafanya, atamtoa kwa kaburi. Wewe kwani ni kaburi unaingizwa ndani? Mimi nakuuliza wewe, wakufika mwisho na kufanya uamuzi kama Jeftha, ni kaburi unaingizwa ndani? Kama yeye alikubali kaburi na msalaba na mateso akiamini uaminifu wa Mungu, sasa wewe landlord tu, watu watasema nini wakiona nimerudi? Watu watasema nini wakisikia kanisa yangu matajiri wametoka, nimebaki, wale watu walikuwa wamenishikilia? Watu watasema nini nikinyang'anywa hili gari na walikuwa wananizoea kama driving lady? Siwache achukue dhambi ifike mwisho, Mungu akupe ile haina dhambi. Philippians 4:6. Dawa ya desperation ni kutokubali uko desperate. Kutokubali unaweza kufika mwisho. Kutokubali shetani akuweke mahali popote ambapo utasema nimefika mwisho. Hakuna mwisho kwa mtoto wa Mungu, hakuna. Wewe ni kama upepo uvumao. Watu watasikia inatoka, watasikia inavuma, hawajui umetoka wapi na unaenda wapi. Remain with the Lord. Kama ni shimo ya simba unaenda kama Danieli, enda na Bwana atakutoa. Kama ni kwa moto kama Meshach, Abednego na Shadrach, enda naye atakutoa. Hakuna mahali Mungu hawezi fika akakutoa. Shuka, fika mwisho, utainuka tena kwa neema za Mungu. Yes.
Msijisumbue kwa jambo lolote, bali katika kila jambo kwa kuomba na kusihi pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu.
Ile umeambiwa tu niomba. Just pray. Hoja zako zijulikane na nani? Na Mungu. Wacha kusema nimefika mwisho, ati nafadhaika, nimewezwa. Hapana. Mtoto wa Mungu huwa hawezi. Hata kama aibu itakuwa kwa muda mfupi, Mungu anajua vile ataiondoa. Bora umesimama kwa nuru yake. Mtu wa nne, Petro, alifanya uamuzi kwa sababu ya kujiamini kupita kiasi. Hata akiambiwa hataki kusikia mawaidha, hataki kusikia ushauri, hataki kusikia wazo tofauti. Proverbs 3:5. 3, 5 na 6.
Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyoosha mapito yako.
Amen. Biblia inasema usijiamini. Don't lean on your own understanding, because our knowledge is finite and limited as men. Kuna kitu ukiangalia unaona kweli ni hakika, lakini si hakika na si kweli, ni kwa macho yako tu. Biblia inasema usijitegemee, usijiamini. Kwa kila jambo mtumaini Bwana, naye atanyosha mapito yako. Petro angeambia tu Yesu, badala ya kusisitiza sitakusaliti, nitakufa na wewe kama ni lazima, angemuuliza tu Yesu, unaona nifanye nini nisikusaliti? Praise the name of Jesus. Bwana asifiwe. Yeah. Instead ya kujiambia I see nothing wrong with myself, there is nothing wrong with my decision, there is nothing wrong with my lifestyle. Siulize mtu anakupa ushauri, unaona nafaa kukosoa nini? Unaona nafaa kurekebisha nini? All of us. Because being man means being limited. Being man means being finite. It means missing out on some aspects of life. Yeye alisisitiza akaambia Yesu, liwalo liwe, hata kama ni kufa tutakufa pamoja. Dakika ya mwisho maandiko yanasema alimkana mara tatu na akaishia kwa majuto na kilio. Na kama sio Yesu kumpa nafasi ya pili, huduma yake ingeishia hapo kama ya Yuda Iskarioti. Mtu wa mwisho aliongozwa na tamaa, Yuda akajipeleka akasema mtanipa nini? Na kuna kitu maandiko yanatuambia wapendwa. There are three concepts ambazo wazungu wanapenda sana, ambazo Waafrika wanachukia na roho yao. Wacha tu nitaje nikimalizia. Wazungu wako na concept, economic concept inaitwa frugality. Being frugal means, Bwana asifiwe, hautaweka kitu ambacho hutumii. Tunapatana? Hautaweka kitu ambacho hutumii na kinaweza kusaidia mwanadamu mwingine. Frugality. Kama nina viatu pea mbili na kimoja kinanitosha, sitakuwa na cha pili. So it's an economic principle with them. Ndio sababu mnaona mitumba mingi inatumwa Afrika, viatu vingi vinatumwa.
They don't keep what does not serve them and can serve another person. Iwe ni chakula, wako na street families. Wanatoa kile kimebaki wakiangalia expiry date ya hii unga imebaki wiki moja, mimi sitaitumia na familia yangu, wanabeba wanapeleka street family. Hii nguo sitaitumia, wanabeba wanapeleka. Nimepata gari lingine sitawe. They don't like more than a car in their parking, most of them. Labda tu hiyo mume na mke ama watoto wana shughuli nyingi inahitaji magari mawili. Frugality. Kitu cha pili wanapenda, na nina sababu ya kusema haya because I'm talking about greed. Kile kiliua Yuda Iskarioti. The second principle ile wanapenda ni ile inaitwa austerity. Tunapatana wapendwa? Inaitwa nini? Austerity. Austerity ni kusema matumizi yangu nafaa niyapunguze yawe ya chini kabisa, ili nisitumie kile kitu ambacho sihitaji na kinaweza kuwasaidia wengine. That is what austerity is. Wakati unasikia austerity measures are being taken, ni kusema hapana, umekuwa ukitumia 10,000 kwa mavazi kila mwezi, lakini unaweza kutumia 2,000 kwa mavazi kila mwezi. Umekuwa ukitumia gari linakunywa 10,000 kila siku, unaweza kupunguza ukatumia gari linakunywa 1,000 kila siku. Cutting down costs is what austerity is. Tunapatana? The third principle ambayo wanapenda na ambayo ni muhimu na nafikiria inaweza kutusaidia na greed, inaitwa consumerism. Inaitwa nini? Consumerism ni chochote unaweza tumia duniani unatafuta na kutumia. Gari liko tu vizuri, lakini unaendea gari lingine. Yaani kila kitu unaona unafaa kufanya nini? Ukweli ni kwamba huwezi vaa kila design ya nguo duniani. Ukweli ni kwamba huwezi endesha kila design ya gari duniani. Ukweli ni kuwa huwezi kujenga kila design ya nyumba duniani. Lazima ufikie mahali unatosheka. Bwana asifiwe. So they fight consumerism, they encourage frugality and austerity. Na mimi naona that is very godly. Ukiniuliza, ni njia ya kiungu sana. Sisi tunapenda kurundikana, watu wanajua sisi ni tajiri kama wataona gari tatu parking. Watu watajua sisi ni tajiri kama nina boma Nairobi na Mombasa na Kisumu na hata ng'ambo. Watu watajua mimi ni tajiri kama nina wardrobe 6 ya mavazi. Greed, nataka nikuambie mtoto wa Mungu, si ya Mungu, tamaa. Kuna mambo maandiko yanatuambia. Yesu alisema kuhusu fedha. Alikuwa anaongea juu ya kijana mmoja tajiri ambaye alikuja akamsumbua. Akamwambia, mimi nataka kuingia ufalme wa Mungu, nifanye nini? Akamwambia, linda sheria ya Bwana, usiue, usiibe, unazijua. Akamwambia Yesu, hizo zote nimezilinda, nifanye nini ingine? Yesu akamwambia, nenda uza kila kitu unacho unifuate. Kijana akanuna, akamkasirikia Yesu, akaondoka akaenda zake. Yesu akasema haya katika Luka 12:15. Na mimi nataka nikuambie hivi, maana hiyo ndio iliingiza Yuda Iskarioti kwa shida, tamaa. Tamaa.
Ndipo Yesu akawaambia, jihadharini, jilindeni na aina zote za choyo, kwa maana maisha ya mtu hayatokani na wingi wa mali alizonazo.
Bwana asifiwe. Yesu anawaambia chungeni na tamaa. Jichungeni na nini? Tamaa. Lindeni mioyo yenu na nini? Tamaa. Na anawaambia maisha ya mtu hayategemei wingi wa utajiri au vitu alivyo navyo. Unaweza amua refrigerator ijae vyakula, jokofu lijae vyakula. Your pantry can be full of foodstuffs, na Mungu akunyime appetite. Ndiye anawaambia maisha hayategemei wingi wa vitu. Unaweza kuwa na the best clothes, designer clothes and what have you, lakini huo mwili Mungu akupe ugonjwa hautaruhusu kuvaa nayo mavazi. Maandiko yanasema mtu anaweza kuwa na kitanda kizuri, Mungu akamnyima usingizi. Maisha ya mtu haitegemei wingi wa vitu alivyo navyo. Guard against greed. Unaweza kufurahia maisha kwa hicho kiwango Mungu amekuweka.
Wengi wetu tunafikiria tukikimbilia Marekani tutakuwa na furaha. I want to tell you, kuna watu Marekani ambao wako Marekani na kila kitu na hawana hiyo furaha. Kama mnafikiria Wamarekani wote wana furaha? If you can't be happy where you are with what you are doing, don't be cheated. Ukienda Mombasa utafurahia. Joy can be found where you are because it's a matter of the heart and the mind, not the environment. You can change every environment on earth. If you don't have confidence in yourself, hata uvae suti ya milioni 1, it will not bring you confidence. Tamaa. Kama hutatosheka na huyo mume na mke Mungu amekupa, hata upewe 100, hutatosheka. Usijidanganye ati huyu ni mfupi mrefu atanitosheleza. Ni pepo. Tumeona kwa Yuda Iskarioti, maandiko yanasema pepo alipomwingia alienda, pepo la tamaa ya pesa. Yesu anasema maisha ya mtu, unajua vile tamaa huwa inakufanya utakuwa na shati lako na ni nzuri, Bwana asifiwe. Wakati Rich umelifurahia unasema asante, nakaa vizuri. Wakati Richard anaingia unaangalia shati lake linakuwa zuri, unakosa furaha la yako. Bwana asifiwe. Unaanza kutamani na kusema ningekuwa na kama lile. Kesho utapata hiyo la Richard, Brian aingie, uangalie na hilo koti, na huyu si mchungaji na anavaa hilo koti zuri. Bwana asifiwe. Nikipata hilo koti nitakuwa na furaha. Hilo koti utapata, Emmanuel atakuwa amefika. Unaangalia kiatu na kile kiatu mchungaji akipata nafikiri atakuwa sawa. Utapata hicho kiatu, my brother atakuwa amekuja na kingine. Tamaa haina mwisho. It's not godly. Ni kumwambia Mungu asante, umenipa hili nafurahia, nimetosheka. Yule akija na yake ya 10,000 nashukuru Mungu, anasema umembariki, anakaa vizuri. Lakini mimi nashukuru kwa sasa umenipa nini? Huyo mtu si rahisi aingie kwa majaribu ya shetani na mitego, maana amejifunza kutosheka na viwango ambavyo mtu wa Mungu amempa kwa wakati huo. Viwango vingine vikija, tunashukuru Mungu, tunapanda. Lakini isiwe kwamba hata kama ni kuuza damu yetu tunaweza kuuza tupate utajiri. Yesu anasema uhai wa mtu hautegemei viwango ya vitu alivyonavyo, haitegemei mali yake na utajiri. Hapana. Unaweza kuwa na pesa zote na ukose afya, maana uhai wako unamtegemea Mungu, si vitu uko navyo. Unaweza kuwa na masomo ya juu na Mungu afunge njia za kazi na biashara na uteseke na masomo yako ya juu. Uhai wa mtu hautegemei vitu alivyonavyo. When I learned that, nilipojifunza hilo likanisaidia. Maana sijui ni nini mtu atafanya linifanye niende. Nyinyi mnajua kuna kikundi kilikuja hapa kikitaka kunibeba niende niwe mchungaji, mnajua hiyo, na zile ahadi ambazo zilikuwa zimeandamana nazo. Tamaa hukufanya kuinamia shetani. Yesu alipelekwa juu, soma Mathayo 3, Mathayo 4:1 hadi 11. Alipelekwa juu ya mnara, kaonyeshwa ulimwengu mzima, kaambiwa unaona hiyo factory inaitwa Sony. Unaona Unilever? Unaona Nairobi Stock Exchange? Hizi zote ukiniinamia tu niabudu nitakupa. Akamwambia shetani, imeandikwa, simjaribu Bwana Mungu wako. Hiyo alisema akitupa, akiambia ajitupe chini. Alisema nini? Mwabudu Bwana Mungu peke yake naye pekee. Kwa hivyo pardon? Usimtie Mungu majaribu ni hapa aliambiwa aruke kutoka kwa mnara wa hekalu. Alisema umwabudu Bwana Mungu naye pekee. Praise the name of Jesus. Sasa watu wengine tukinunuliwa chips na kuku tunaabudu wanadamu, tunawafuata kwenda kuwa wake zao. Yesu ameonyeshwa dunia nzima, amekataa. Wengine ukiambiwa mchungaji, tutakuweka kwa payroll, usijali shamba ya kanisa tutanunua, tutajenga. Wewe kazi yako ni kuhubiri tu. Unasema he, na vile nimekaa hapa na kina Monica na sioni sadaka ya kutosha. Vile naambia Job nahubiri juu ya tithe na hataki kusikia. Kuna payroll. Unakuja unasema Roho wa Bwana ameniongoza, Bwana asifiwe wapendwa. Kuanzia sasa fulani na fulani watasaidia huduma. Bwana amenituma kwingine, na ni tumbo imekutuma kwingine. Andiko la mwisho nataka tusome ni Yeremia 17:11.
Kuhusu jinsi ya kupata mali. Jeremiah 17:11.
Kama kware aanguaye mayai asiyoyataga, ndivyo alivyo mtu apataye mali kwa njia zisizo za haki. Maisha yake yafikapo katikati, siku zitamwacha na mwishoni atabainika kuwa mpumbavu.
Mnasikia ile wapendwa? Kware ana hii tabia ambayo Biblia inatuambia, huiba mayai. Akiona ndege mwingine ametaga mayai, anabeba. Akiona ya kanga anabeba, akiona ya kuku anabeba, akiona ya tai anabeba, akiona ya kulungu anabeba, anapeleka kwake kwa kiota chake, analalia, analalia, anaangua. Alafu baada ya kuangua, tai anaona tai wengine siku nyingine anapotea nao. Kifaranga anaona vifaranga wengine anapotea nao. Kulungu anaona kulungu wengine anapotea na wao. Dakika ya mwisho anagundua sikutaga, alafu anaanza kutaga. Hivyo hiyo ndiyo tabia yake. Biblia inasema ndivyo alivyo mtu yeyote atafutaye mali au utajiri kwa njia isiyostahili. Kwa uzee wake, wakati miaka imeenda, vitu vyote alivyotafuta humuondokea. Alafu anabainika kuwa nani? Mpumbavu. Everybody can see for themselves that for sure this is a fool. Inasemekana, unajua miaka ya 1990s hiyo familia ilikuwa inavuma sana Kitengela. Hiyo familia ndio walikuwa na, tunasikia hizo hadithi kwa vijiji vyetu. Runinga ya kwanza kubwa ya ukutani ilikuwa kwa hiyo familia. Gari la kwanza jeep kuendeshwa Kajiado ilikuwa inatoka kwa familia. Lakini sasa ukiangalia hizo boma unataka kutoa machozi, maana hata chakula ni shida. Lakini shida sio kile kimefanyika, shida ni jinsi walipata huo utajiri. Praise the name of Jesus. Maandiko yanasema kwingine, baraka za Mungu humtajirisha mtu na haziongezi nini? Majuto. Baraka za Mungu zinakutajirisha, haziongezi unafurahia, unakula kwa amani. Lakini maandiko yanasema like a partridge, so it is with everyone that didn't acquire wealth the proper way. All they gathered in their advanced years will leave them, and it will be clear to everyone that they are foolish. Tamani ya nini? Yuda amekufa, imebainika wazi ni mpumbavu, maana pesa alizopata nyingi hazijamsaidia. Yesu alifufuliwa akaenda mbinguni ilivyopangwa, yeye maisha yake yakaisha. Na waombea wana wa Mungu siku ya leo kwamba hatutafanya maamuzi kwa sababu ya hasira, hatutafanya maamuzi kwa sababu ya msisimko, hatutafanya maamuzi kwa sababu tumefika mwisho, hatutafanya maamuzi kwa sababu tumejiamini kupita wakati kwa kiasi, na hatutafanya maamuzi kwa sababu ya tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusimame.
Watujua vyema Bwana,
Na watujua,
watujua vyema Bwana, watujua vyema Bwana, tuko mbele zako Baba, watujua, watujua vyema Bwana, Mfalme, watujua, watujua vyema Baba, watujua, watujua vyema Bwana, tuko mbele zako.
na watujua mbele zako, watujua vyema Bwana, watujua vyema Bwana, watujua vyema Bwana, tuko mbele zako.
Unayajua mawazo yetu, wayajua vyema Bwana,
Baba wayajua, Baba wayajua
wayajua vyema Bwana, tuko mbele zako Baba, watujua,
watujua vyema Bwana,
Mfalme, watujua, watujua vyema Bwana, watujua vyema Bwana, tuko mbele zako.
watujua vyema Bwana, watujua vyema Bwana,
Walijua kanisa letu, walijua vyema Bwana,
Baba walijua,
walijua vyema Bwana, tuko mbele zako Baba, watujua,
watujua vyema Bwana,
Mfalme watujua,
watujua vyema Bwana,
Baba watujua,
watujua vyema Bwana, tuko mbele zako.
Bwana, Unaijua mienendo yetu, waijua vyema Bwana,
Baba waijua, waijua
waijua vyema Bwana, tuko mbele zako Baba, watujua,
watujua vyema Bwana,
Mfalme watujua,